Want to welcome first time visitor. Nimeona tuko na mgeni. And beyond that, I'd like to welcome our brother Amos Mwangalie. And I want to thank the Lord for he has had time to be coming to the church. Brother Mwangalie, thank you for bringing the visitor. I would like you to come, say hi to the church and welcome the visitor. Amen.
Amen.
Hallelujah. Let's appreciate huyo mzee, mzee wa nguvu.
Kijana.
Mzee wa nguvu.
Asante. Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe tena.
Amen.
Majina ni Amos Jio Mwangalie, na zaidi ya hayo Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Tuseme nimepotea muda mrefu, sikuwa napatikana, lakini mliendelea kuniombea na mkaniombea, na sasa alikuwa likaanza kuwa sasa, nikaanza kupatikana. Hata sasa ile kazi nilikuwa napewa Jumapili, nikasema hata sitaki kazi ya Jumapili sababu nimeona sasa nimepotea kwa kanisa muda mrefu sana. Kwa hivyo asante sana kwa wale walioniombea na asante sana kwa mapenzi yenu, sababu hata wakati ule sikuwa ninapatikana mnaniona, tukikutana kule njiani tulikuwa twasalimiana na twapendana, na nikapata furaha nyingi sana sana sana. Yesu ni Bwana na ni mzuri. Asubuhi ya leo, kabla sijamkaribisha rafiki yangu, tumetoka kanisani ile Highline, na hapo walipoanza kufanya hiyo mambo ya siku ya leo, manake ni siku kubwa kwa kina mama. Kuna mama mmoja ambaye alizungumzia mapenzi aliyo naye ya mamake, aka enumerate mambo kadhaa yale ambayo mamake alimfanyia: kufundishwa kushona, kushonelea vivungo, ni kukaa vizuri, kuoga, kufanya nini, kupika, so many. Na ilikuwa katika tunaita nini, poem. Hiyo kusema kwa katika poem, nasahau Kiswahili kwa sababu ya Eh?
Sheria. Shairi.
Yeah, ilikuwa shairi, yeah, kama yale ya Malengo Mwafita. Sasa akayazungumza akazungumza. Sasa nami nikaangalia, nilipoangalia hivi mimi nilipatwa na huzuni. Badala ya kupata furaha nilipatwa na huzuni, na sio huzuni mbaya, sababu nikaangalia vile mama alinitendea. I wish mlinipatia nafasi kabla watoto hawajaondoka. Ya, akanifanya hivi, akanifanya hivi, mapenzi yasiyo kifani. Na mnajua saa ya kwenda tuliwachana naye. Alikuwa mgonjwa, nikampeleka hospitali, nilikuwa na pikipiki. Sasa nami nilikuwa nakuja kwa pikipiki, naye akakuja kwa basi, ili niwe conveniently placed huko kuenda kule town, manake nikikuja kwa mguu sitaweza kwenda huko, kwenda huko, kwenda ni gather whatever I wanted to gather. Kwa hivyo nikakuja kwa pikipiki, naye akaingia kwa basi na tukafuatana na basi. Sasa kwenda jioni tukaenda the same. Sasa kulikuwa na mahali palikuwa na matope, pakawa telezi zaidi. Nikaona nipe hiyo basi nafasi iwe imetoboa pale, nikakaa kivulini mahali fulani ili gari ipita pita. Unajua wakati mvua inanyesha, we hauna kivuli, unanyeshewa huko nje. Sasa nikaona wacha nikae hapa kidogo, angalau hawa wapite mahali. Nilipokuja, kumbe mamangu hakuamua aningoje mahali tuliafikiana. Nilipokuja pale katika hiyo junction sikumuona. Sasa kafikiria mama hata ingawa alikuwa mgonjwa anaenda kwa mguu. Sasa nikaona wacha ni drive, ni ride hiyo by motorcycle nione kama ako pale mbele. Nilifika nyumbani kabla hakuweko. Basi nikafikiria labda alienda mahali kwa my sister mahali fulani hivi. Nikajua sababu yeye ni mtu mzima, tutaonana kesho. Sasa nikaenda nikalala. Subuhi mapema, kwanza usiku nililala nikiwa na wasiwasi sana. Ninaona niko katika shamba mahali fulani na kuna mtu amepanda nguva bank, nami niko pale chini ya the river bank. Sasa anataka kunipiga kwa mawe. Mambo kama hayo. Kuamka asubuhi sasa mtu akakuja akaniambia, unajua rudi. Basi wacha nikate hiyo story mrefu. Akaniambia yule mtu aliyekuwa mgonjwa ameenda. Ole wangu. Sasa ninauliza mtu gani? Sababu I'm not conscious. Mama yangu alikuwa mgonjwa. Na ninauliza nani? Sababu hata I could not imagine ati mama anaweza akaenda. Akaniambia.
Anaenda. What? What? Sasa alienda hivyo. Sasa leo nilifikiria hayo nikaona kweli mama, kina mama inafaa tuwapende zaidi ya vivyo. Nilikuwa na huo huzuni nilipata kwa yale mama yangu alikuwa amenifanyia. Wewe mama, najua yale umefanyia mtoto wako, na wewe na wewe na wewe pia. Mungu awabarikie sana kwa hayo mmefanya, sababu kama isingekuwa ni nyinyi hatungekuwa hivi tulivyo. Pole pastor, sababu sasa si wakati wetu, siwezi nikasema ati sisi tulifanya. Sisi ni watu wa kukohoa at times, eh? Lakini nyinyi ndinyi mnafanya yale ya muhimu zaidi. Mungu aongoze muendelee hivyo hivyo. Nimezungumza mengi yasiyo na maana, lakini tafadhali ni sababu ya umri wangu nikubalieni ili nisikawe na stress kwa kulalia hayo yale nisikia mapenzi hayo.
Yana maana, yana maana.
Mungu awabariki. Wakati huu mnipe nafasi nimwite rafiki yangu. Tulijuana leo, hatujajuana kitambo. Kuna mama mmoja ambaye ananiambiaga nipeleke kazi fulani. Hivyo ndivyo tulianza na akanilipa. Tukatoka pale akaniambia unaenda kanisa wapi? Namwambia Highline. Unaweza ukanipeleka? Yes. Nikamwambia nitakuchukua. Sasa leo akanipigia, kuja utuchukue. Nikaenda nikawachukua, nikakuta they have a new friend. Jina lake atakuja kuelezea. Namjua sababu aliniambia anaitwa Veronica, lakini atakuja aeleze zaidi, na nimemwambia nitampeleka kanisa hii hata nyingine, hata siku hiyo nyingine nitampeleka nyingine katika kazi hiyo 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 niko tayari kufanya. Kwa hivyo mama, karibu, na nimefurahi sana kuwa na rafiki kama wewe. Karibu sana.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina naitwa Veronica Daniel na at least mimi ni mgeni hapa Seattle au Washington, but nimekaa kwa muda wa miezi 2. Mahali nilifika ya kwanza ni sehemu inaitwa Spokane, but nimetoka Spokane juzi, nimekuja hapa siku ya Alhamisi. Kwa hiyo hapa niko na siku 2 tu. Niko na Jumaa na Jumamosi. Kwa hiyo mimi ni mgeni hapa kabisa, hakuna lolote ninalojua, lakini si mgeni kwa sababu ninakutana na watu ninawajua, watu tunaongea nao, watu wana upendo ndani yao. Sasa nimejiona kuwa nimefika nyumbani, sijioni eti niko kwenye safari au niko upweke, hapana. Nimejiona nimefika kwa ndugu zangu, dada zangu, ndugu zangu wote, na nimeshukuru sana. Ni vizuri sana kuwa na muungano na watu wote, ndio nimewaeleza wakina mama. Wakati mwingine tunaonanga labda kama tuseme ukienda Kenya utakuta tuseme Mjaluo au Mluya au Mkikuyu anakuja anakuambia huyu ni ndugu yangu, lakini hata hawana ukoo, lakini ni ndugu yangu, maana ni watu wa kabila moja, ni watu wanajuana, ni watu wanaweza kusikilizana hata kwa maongezi. Kwa hiyo ni ndugu yangu. Kwa hiyo mimi ni mgeni hapa na nashukuru kujua kanisa zote. Kwanza mimi nakaa hapa nyuma, hii kanisa iko karibu na mimi sana. Nakaa hapa 308. Kwa hiyo niko hapa karibu tu. Asante sana, nashukuru kunikaribisha. Na mbarikiwe na wakina mama wote, vile tumeambiwa tukue na hiyo roho ya kuwa sisi ni wazazi na ni lazima tulee watoto yetu vile inavyotakikana. Huyu mama alikuwa anaimba hilo shairi, aliuliza, wewe ni kitu gani unaweza kumlipa mama yako nacho ili ajue amekulea? Jibu watu walisema ni kumwombea na kumwombea raheri aishi maisha mazuri, kwa sababu bila mama we huwezi kuwapo. Na sisi wote ni lazima tumepita katika uzazi huo wa mama. Kwa hiyo ni mama ni kitu ya maana sana na ni kitu ya kuheshimiwa maishani mwa mtu. Ni kama sasa tuseme kwa mfano watoto wadogo wanaonaga mama si kitu, au ukimuongelesha anaona wewe ni nonsense, akikuuliza ati wewe umetoka wapi saa hizi? Wewe ukiwa msichana, mtoto wa msichana hatakiwi akuwe nje mpaka saa 4 ya usiku, alikuwa wapi? Sio kama hapa Amerika eti watakwambia nilikuwa kazini au nilikuwa kwa darasa ya aina fulani. Kama kwetu Kenya, mama ni lazima akuulize. Lakini wasichana wanaona, mama naye ananisumbua, kwani yeye hakupitia hapo? But mama ni mtu wa kumuongoza msichana au mtoto wake aende kwa njia ile nzuri na akue katika nyumba ya Bwana Na akuwe akijua neno la Bwana. Na ndio maana anataka kukuongoza vizuri, kuwaongoza vizuri ili mkue mkiwa na hali nzuri na mkue ni watu wa kuonekana, sio watu wa kukunywa madrugs, wa kukunywa. Mama hafurahii hiyo yote. Asanteni sana, nashukuru kwa yote. Thank you.
Amen. Daktari ubarikiwe.
Thank you.
Karibu sana.
Yeah.
Thank you very much, ma'am. God bless you. Welcome again and again.
Thank you. Yes.
Najua hapa kitu imenishangaza ukiita mama mzee ama unaona ni rika mamako mzungu anakuambia I'm not a mom. As somebody told yesterday, happy Mother's Day, akaniambia, you're not a mother. I think she was like 70 years. Yeah, well, but I just left it because maybe that is what they feel good. Hallelujah.
Mm.
So thank you very much for coming again and again and again and feel the house of the Lord.
Yes.
Our main service every Sunday ni kutoka saa 7 mpaka saa 9:30, and I'm still challenging members to be coming early. Tuna Monday fellowship, which is interdenomination, from 7:30 to 9:30 p.m. And we have lunch hour service Monday through Friday, 12:30 to 2 p.m. Overnight prayers ilikuwa juzi. Thank you for those who are here. And if you have not been attending the overnight prayer ambayo inaanza saa 4 mpaka saa 8 usiku, please try to come. I know they had a good time. We have miracle service every first Sunday of the month, and we had our miracle service on Sunday. It was very powerful, and we saw the hand of God. Amen.
Amen.
Home visitation every third Sunday of the month, and the next Sunday tunakuja, tunaenda kwa nyumba ya mchungaji Pastor Elizabeth. God bless you. We have a fundraising function on Saturday, May 18th, kutoka saa 10, and kubuy viti na kurenovate hii nyumba. And our guest of honors will be Githegi from Kenya, ni sister ya my wife, Pastor Elizabeth. Alisikia akasema angetaka kuhusishwa na kujenga the altar of the Lord. And we have Rebecca Kamau, namuita RN. Amen. The Federal Areas Appreciated.
Amen.
We have Mrs. Arbero, it's a sister, a Nigerian sister. She's in North Carolina. She'll be back. She'll be coming next, I think this week. We need to buy the carpet. You can see the carpet is dirty, so we need to and buy new chairs for this place. Najua hatukukuja zamani sana. And we have Yvonne Munyori, Mirarik. Amen.
Let us appreciate Yvonne.
Atakuwa hapa. Hallelujah. And also you and me. Wacha tukue hapo.
Amen. Amen.
Wacha tukue wageni. For any inquiry, you can call our brother Zachary. Hallelujah. Or Susan, also, or either of us. We are still asking for volunteers who can be cleaning the church. We have been having Susan, and also this time around, Margaret has been coming. So if you can clean the church, just come to the church. And I'm asking you kindly, wakati umekunywa maji, umekunywa chai, usiwache chupa hapo, ondoka nayo, ama hicho kikombe, tafadhali, kwa sababu kuna trash hapo nje. Let us throw the trash outside. Amen. Today is Mother's Day.
Amen.
And I want to thank the Lord because this is the special day. And may God bless mothers
Amen.
for whom they are.
Yes.
You have heard a testimony. Julia's mother is 102. 105?
102.
102 years. And she's very proud when she says, my mom has come out of hospital. You see the kind of love that mothers can do. Amen?
Amen.
Mimi hata sometimes I ask myself, if my mother was alive, what would I do to her? I want to thank the Lord sababu alimchukua, lakini nasema kuna kitu ilibaki ningemfanyia.
Hallelujah. Angekuja Amerika akae na hata aendeshe gari, sababu pengine hakuendesha, aliendesha miaka ya zamani, lakini I just think mother was my best, best companion, best mentor that I could think of even today. Hallelujah. And I want to thank the Lord for that. And as we have said today, I don't know if you have noted ya kwamba tumeseta na kitu inaitwa maombi. Every testimony was about prayers. We prayed for Julia's mother. She's out of hospital. She'll be doing that therapy at home, and I know she's going to recover. We prayed for Mama Kiwe, the testimony of the healing. There are so many testimonies that we have had today of Mwagalie having a time to come to the church. This we cannot take for granted. Amen. And we still continue praying for those who are working. We have Mama Esther, she's working. Let's pray for them. We have Anne, we have Rob, we have Joseph. We need to commit these people before the Lord so that they can be the church. And we also need to continue praying for people to come from their comfort zone to come to the church. Amen? So that we can move on. And I say again, summer is here. Zachary, I want you about the Sunday school. There's a camping that we said they're going to go. We want us by next month, Rebecca, liaise with Zachary so that we can call that place for the Sunday school. If you want to give them a treat this year, they can go for camping. Hallelujah.
Amen.
Yes. Now, I want us to appreciate Elizabeth Deva. She's here with us today. All the way from Eldoret. God bless you. Whatever.
Thank you.
And I was from Pastor's Corner. I want us to go to the book of John 4. That's Pastor's Corner. This is concerning about prayers, because this time around we prayed for Kenya to have peace and a peaceful election and not to have any tribal clashes. But the devil has innovated another way around. There are so many deaths in Kenya. Just last week, watu waliuawa 10 Mandera, tribal clashes. Busia, watu wameuawa. Insecurity imekuwa thing hata Nairobi. Leo nilikuwa nasikiza Kameme, Nakuru, free area kwa kina Mwangi wanalia sana. Kuna jamaa alikatwa shingo. This is another way pengine I want us to pray about. Tumeomba, uchaguzi umekuwa na tumekuwa na president, but people can disturb the peace in such ways. Amen.
Amen.
We need to commit that country before the Lord. Also, there is a lot of floods. Mama Mwangi, mtoto, wife, that's the wife of a nephew, alienda kuvuka mto, alikuta mto imejaa, akasema atavuka hapo, alipelekwa na ameaga. We need to pray for this thing. We need God to moderate the rain. Amen. Because this is a thing. I know where there is a blessing, the devil trying to bring many, many issues. So this week, let's pray for Kenya and for the peace and stability. And I want us to commit one day for the fundraising. Let's be there. Don't get tired working for the Lord. Amen.
Amen.
Tumesema watu wataiba, wakina mama wataiba, wazee wataiba, na tutasema Yesu ni Bwana. Hallelujah.
Amen.
Let's continue working for the Lord and doing great thing for the Lord. I want us to read Pastor's Corner. I want us to read from John 4, verse 23 and 24. This is only about prayers because I want to encourage people to pray. Amen.
Amen.
Because this was Jesus saying, but the hour is coming, and now is, when the true worshippers will worship the Father in spirit and truth. For the Father is seeking such worshiping. God is spirit, and those who worship him and worship in spirit and truth. Amen.
Amen.
Let us pray the Lord in truth and spirit. Hallelujah. I always tell people, when Jesus was in this earth, He was limited. And when you pray in the Holy Spirit, the Holy Spirit is Jesus himself. Because when he died, he didn't go before leaving the Holy Spirit. And the Holy Spirit is Jesus unlimited, because he can be anywhere, he can be everywhere. He's omnipresent. Amen? So let's continue praying. Let's continue seeking the Lord for all and sundry, for the nation of Kenya, for the welfare of the people, and for the healing of the people. When you hear such testimonies like today, watu wameponywa, watu wameona mkono wa Bwana, watu wamepata masaa ya kuja kanisa, we thank God for that. We know that God is hearing us. So let's continue praying and God will bless you. Thank you very much.
Praise the Lord.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
I have a quick question for you guys. Amen.
Amen.
Maybe you're asking, what is Pastor saying? Yes, I have a quick question. If a mother has children, firstborn, secondborn, thirdborn, and then Kehigada, who is connected so much with the mother?
Firstborn.
Hmm?
Firstborn.
Arĩa marauga firstborn guoko igũrũ. Haya, the one that says, ũcio ũngĩ augaga atĩa? Last born.
Nini auga ere?
Auga erĩ, ĩĩ, rũgama mwena ũmwe mũsimamo. Mwangalie, gĩa na mũsimamo. Andũ a first born nĩ moya, last born.
Last born.
Amen. You know why I'm telling you that? You don't know why. Somebody came here with a revelation and he told us, she told us, women are the last borns of God. Because when he created the heavens, the earth, everything, the man, he created the woman was the last to be created. And she is unique because she was made out of a man. This means the way we are with these last borns, even at home when other children wanted something, they send the baby. Twatũmaga kana karĩa kanini. Tondũ gathi kera nyina, tũgũrĩre thwiti, ona akorwo ciuma cia gĩthĩi, ũkagaya mũtu. Ũkabathĩe tũbebe tũnini, na nyinũkĩrie ciana thwiti. I want to say this. Women, we are the last borns of our daddy. The last born, the unique, unique, unique vessels of God. That's why I ask you that question. We are very unique. We are prepared to do the great work of the gospel, and our daddy loves us so much. That's why when women cry, it touches God. When women go to the knee, and that's why Jeremiah got a revelation. And he was told by God, he was asked by the Lord, where are the wailing women? Because whenever there is wailing women somewhere, some nations have to be born. Some great men have to be delivered. And that's why women, we have the womb. Because the womb carries something to be born, to be alive. Amen. Tũmbĩtwo tũrĩ a nyina muoyo. And we were given an example. Give me this minute because it is a Sunday, a Women's Day. Amen. Somebody was preaching to us in Kenya. He told us, from the beginning of creation, man was created to take care of